Karibu tuanzie kule mkoani Geita ambapo serikali katika mkoa huo imesema kwamba hadi sasa haina majibu kamili juu ya sakata la watoto wanaosoma darasa la 4 katika shule binafsi ya msingi ya EMACO iliyoko halmashauri ya mji wa Geita ambao wanadaiwa kunusurika kula chakula kilichosadikika kuwa na sumu wakiwa shuleni. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mara tu baada ya mazungumzo na wazazi na wanafunzi hao, uongozi wa shule akiwemo pia aliyesambaza ujumbe wa suala hilo kwenye mitandao ya kijamii. Mkuu wa mkoa amesema polisi bado anaendelea na uchunguzi juu ya sakata hilo na kukiri kuwa uongozi wa shule ulifanya makosa kukimwaga chakula hicho pamoja na kukitupa kichupa kinachosadikiwa kuwa na sumu, swala ambalo limesababisha kupotea kwa ushahidi ambao ungesaidia kutoa majibu baada ya mkemia mkuu kufanya uchunguzi, huku mkuu wa shule akisema kilichotokea kimewapa mafunzo katika malezi.
Watu waliotakiwa watupatie ushahidi hawajatupa nini ushahidi, lakini jeshi la polisi bado linafuatilia kwa karibu tu ili liweze kuona kuna vitu gani vinaweza vikawa vimejitokeza huko, lakini naweza nikasema hakuna taarifa kamili ya kwamba sumu imeonekana na ni sumu kweli na waliolengwa. Kwa hiyo yaliyopo ni maelezo ambayo yamezidi kuzagaa tu, lakini kikubwa ni kwamba kwenye mambo ambayo yanahusu uchunguzi yanapitia kwenye vyombo vya kiuchunguzi. Hata mimi kama mkuu wa mkoa ni kuliachia jeshi la polisi liendelee kujipanga na kujiridhisha kwa hatua mbalimbali, na pia tuendelee kuchukua tahadhari. Nimeongea na uongozi wa shule, pamoja na tahadhari zote, na jeshi la polisi liendelee kufanya kazi zake, ila mpaka sasa hivi hakuna ushahidi kwamba ni sumu. Kile chakula hakijapimwa wala hakijulikani, yani hatuna ushahidi wa kuweza kupeleka pale mbele.
Funza nilipata, lakini pia kwa watu wengine wakuu wa shule wenzangu, ni vizuri sana tukawa na tahadhari ya kuwa tunajenga utamaduni wa kuwaweka watoto katika malezi ambayo yana misingi bora, na zaidi tuwe na utamaduni wa kuwa tunawapekua watoto wetu kila wanapotaka kuja shule, tujue ni vitu gani hasa wanavyoweza kuja navyo shuleni, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kaja na vitu vingine visivyofaa shuleni, pengine anakuja na vitu vya kuchezea lakini ambavyo vinaweza kawa vinatishia watoto, kwa hiyo kawa vinaondoa amani.